Katika moja ya kumbukumbu ambayo imeweza kupita katika soka la Tanzania ni hili hapa. Aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sport Club Alhaj Ismail Aden Rage aliweza kuzungumza nje ya ukumbi wa Bunge jijini Dodoma mnamo mwezi Agosti mwaka 2021, akihimiza mashabiki kuacha ushabiki wa U-Yanga na ushabiki wa U-Simba wakati wa mechi za kimataifa, ila kila upande uunge mkono mwenzake. Kauli hiyo ilikuja siku chache baada ya Simba kuifunga Yanga 2-0 Agosti 17 mwaka 2011 na kutwaa Ngao ya Jamii. Bao la kwanza lilifungwa na Haruna Moshi Boban dakika 16, la pili lilifungwa na Felix Sunzu kwa penati dakika ya 37. Kwa ushindi huo Simba kia hatua ya kupeleka Ngao ya Jamii bungeni katika kushangilia ushindi huo. Tumsikilize Aden Rage akiongea.
Mimi nimeufurahia ule ushindi kwa sababu tumemshinda mtani tu, ila nataka niwaeleze wapenzi wa Simba na hata Yanga wasidhani kwamba maendeleo ya Simba na Yanga tutayapima kwa kufungana sisi wenyewe. Mimi nafikiri sasa imefika wakati tubadilike, tutoke huko twende tushindane kuleta heshima ya nchi, kwa maana katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, ili tuweze kufanya vizuri. Hiyo ndio hiyo ushindani wetu. Tusiwe kila siku tunashindana tu Yanga kufunga Simba, Simba kufunga Yanga, na bahati mbaya hata wapenzi wetu sasa hivi wameshachukulia kwamba hilo ndio shindano kubwa kuliko mashindano mengine. Kwa hiyo mimi niko na mtazamo tofauti kabisa kwamba akili yangu na focus yangu ni Simba kuiona inakuwa bingwa wa Afrika. Ni kujaribu kuomba tu support ya wanachama na hasa tunapocheza katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni muumini kwamba kama Yanga anacheza na timu ya nje, basi hata Simba tuna haki kuishangilia Yanga. Na Simba tunapocheza na timu ya nje, Yanga na wenyewe wana haki ya kutushangilia sisi. Mimi nasema tofauti zetu ziwepo wakati tunapocheza kwenye ligi yetu hapa nyumbani na nini. Lakini inapofika kwenye swala la utaifa, hebu tuweke utaifa wetu na heshima ya nchi yetu mbele kwanza. Hatujasajili wachezaji watano, watu wanashindwa kuelewa sheria. Na mimi bahati nzuri ni mtaalamu kwenye hiyo eneo la sheria za mpira. Tulikuwa tumeingia mikataba na wachezaji 7 wa kigeni. Sasa unakuja sheria ya Tanzania inaruhusu wachezaji wangapi? Inaruhusu watano. Kwa hiyo wale wawili tumewatoa, tumebakiza watano.
Mmewatoa nani na nani?
Tumemtoa Fred Derrick kutoka Uganda ambaye ameumia, hawezi kucheza mpira kwa miezi 4. Sasa a professional player umweke miezi 4 hivi hivi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tumevunja mkataba naye. Halafu Ocheng hatujapata uhamisho wake wa kimataifa mpaka sasa.
Kwa hiyo wengine wote mambo sawa.
Wote sasa mambo safi.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.